Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kuna story mbili tatu ziliingiliana kwa pamoja. Kwanza ilikuwa ya Wolper, ilisemekana kama zile ule ukaribu nini vitu kama hivyo, watu wakajumlisha wakasema kwamba mlikuwa mko pamoja. Ile issue ilikuwa siri kiasi gani? Maana kuna kipindi ulikataa.
Ni kweli kwa sababu Wolper mimi hakuwahi kuwa mpenzi wangu. Wolper mimi alikuwa ni yani kama mama mlezi, rafiki, mtu wangu wa karibu sana. Ametusaidia vitu vingi. Kama ulikuwa unaona alikuwa ni shabiki wetu mkubwa sana kipindi tunatoa ngoma zetu za kwanza na mpaka leo kila tukitoa ngoma anaonekana ni mtu ambaye anatushabikia sana. Kwa hiyo sasa nafikiri watu wameunganisha matukio wakataka kujua pale kati yetu nani anatembea naye.
Watu wameunganisha doti.
Lakini sasa sijui kwa nini watu waliniona ni mimi ndo nitakuwa natembea naye. Lakini sio kweli.
Ilikuwa siri kiasi gani?
Haikuniathiri kwa sababu ni skendo tu. Sisi ni wasanii, Wolper ni mtu mkubwa, ni star. Na mimi nimetokea hivi na watu wananiona, lazima maneno yatokee.
Bila shaka ni unawashauriana naye, unampigia naye story.
Naongea naye.
Kile kinachoendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kupeana maneno na demu wa Harmonize, unamshauri labda asijibizane vitu.
Mimi waga naongeaga naye mara nyingi sana. Hata kitu kikitokeaga chochote kimemkwaza lazima nipigege simu aniambie. Au mimi mwenyewe nikionaga tu kuna kitu kimemkwaza lazima waga nimpigie simu nimwambie bwana tulia, and all that, yeah.
Issue amekupigia simu?
Niliongea naye, mimi ndo nilimpigia. Niongea naye. Unajua mtu wa karibu lazima wewe unaangalia kwamba yuko katika situation gani, unampraise afanye hivi atulie and all that, yeah.
Gangana Info Channel. Subscribe now.